Leo ambapo bwana Mbezi hapa pa Dar es Salaam.
Aya, twende sijui wapi? Mbezi. Ipi sasa?
Mbezi sema sasa
Ehe. Mbezi hii ya Kimara.
Ah.
kwa wastaafu.
Ehe, ndo ambako bwana tukio limetokea.
Okay.
Inasemekana huko mtaani kuna mtoto mmoja mtukutu sana. Kuna wale watoto sijui nisemeje.
Mm.
Yaani mzazi mwenyewe mpaka anakiri kwamba jamani huyu mtoto amenibadilikia.
Kanishinda.
Unajua wale watoto ambao wanaenda wanaiba mbwa, sijui hata wanakuwa na kitu gani na mbwa, yani hivyo mtundu mtundu wa hivyo. Kwa hiyo
Yaani mbwa mwenyewe akimwona yule mtoto anakuwa kawaida.
mbwa mwenye anatepeta akajisemea wenyewe anamfuata mtoto.
Mm.
Sasa huyu mtoto inasemekana alienda kuiba viatu nyumba ya jirani. Aliiba viatu vya kijana hivi nyumba ya jirani yao.
Mm.
Kwa hiyo yule kijana anasema akamfuatilia mpaka nyumbani kwao. Alikutana naye, alivyomshika akamwambia wewe umeniibia viatu vyangu. Akamwambia nimekuibia viatu viko nyumbani, twende. Wakaenda mpaka nyumbani kwao. Kufika huko yule kijana kutoa viatu, badala yake akatoa kisu mbele ya wazazi wake. Akatoa kisu anataka kumchoma, ikatokea vuruma hivi na hivi na hivi. Yule kijana akarudi nyumbani kwao, akasema mimi naenda polisi kutoa taarifa kwamba umeniibia viatu. Lakini baada ya yule kijana tu kuondoka,
Mm.
Mm.
nyuma yule mtoto alirudi tena nyumbani kwao, nyumbani kwa kina yule kijana ambako ameiba viatu. Akaenda, nasikia akavunja manani nini sijui dirisha, akavunja taa, sijui kafungulia bata, kaiba bata, yani ili mradi kwamba wewe si umenifuata nyumbani kwetu kwamba mimi nimekuibia viatu vyako. Kwa hiyo akaendelea kumletea ubabe zaidi. Sasa imeenda mara mama kaenda kushtaki mamake na huyo mtoto kwamba oh, kaja nyumbani kwangu kamfuata mwanangu, sio kanifanyia fujo, wakapelekana tena polisi. Sasa mambo yameenda, wakati mambo bado yako polisi yanazungumziwa, huyu kijana sasa ambaye nimezungumza naye alikuja hapa kulalamika, na kiukweli kijana amejeruhiwa kwa sababu yule mtoto amemchoma huyu kijana kisu kwenye juu ya jicho hapa. Yaani kiasi kwamba ili jicho lake huyo mvulana hawezi kuichi kimboni akitembei, yani akiji hivi wala hivi, sio kuna mishipa gani huko.
Mm.
Ehe, ambayo ameikata. Ameumia kiukweli kijana kutokana na kisu alichochomwa na huyo mvulana. Anasema sasa hapa msikilize akiwa anaelezea alivyokutana na huyo kijana asubuhi asubuhi, mwenyewe anasema anaenda kujiunga mwenyewe na kifurushi cha chuo, ndo akakumbana na huyu mtoto.
Mimi nikawa naenda kuna sehemu kule kule nyumbani naendaga kujiunga kifurushi cha chuo, umeona. Sasa naelekea kule, kumbe yule dogo yule 6 yule yuko nyuma yangu, umeona. Mimi sina habari, mimi sina, naelekea mbele, sina habari, kumbe yuko nyuma ananinyatia, mimi sina habari. Kafika kanipiga kisu, nishangaa kanipiga kisu cha hapa, umeona, kanipiga kisu kwenye mkono. Nikawa nimeshtuka kwa sababu ni maumivu makali, yani kama ganzi fulani. Nikawa nimeshtuka hivi, nimegeuka, nikapigwa kisu kingine cha kifuani hapa. Sasa narudi nyuma hivi kama kujipanga hivi, kwa sababu mkono huu ukawa ishaisha nguvu yani, umeona. Nikawa nimeteleza hivi, nimedondoka, ndo kaja akanipiga tena kisu kingine cha hapa juu ya jicho hapa, kata mishipa hii hapa. Sasa ndio nilikuwa napiga kelele pale, jamani mwizi nisaidie, nisaidieni jamani, nisaidieni nakufa, nisaidieni. Ndio yani kelele kelele zile. Yani kuna yani kama bahati tu baba mmoja hivi akawa mpangaji kwenye hiyo nyumba ambayo nilikuwa ninapoelekea huko, akawa amesikia zile kelele zile, kahangaika na geti, yani asubuhi ile kahangaika na ile geti, anafungua ule mlango wa geti ule, kafungua kafungua fungua, akafanikiwa kutoka, akatoka na fagio, umeona. Ndo akaanza kumkimbiza yule mtumio yule. Maana nilipopigwa kile kisu cha hapa, yani nguvu zote zikawa zimeniisha, yani kama asingetokea yule mtu, yeye alikuwa anaweza hata kuniua. Kwa sababu mimi nilikuwa nguvu zote za kujitetea sina. Umeona, damu zilitoka nyingi sana yani. Baada ya kutoka yule baba yule ndo akaanza kumkimbiza, jamani mwizi mwizi mwizi, akamkimbiza akamkimbiza, kwa yule baba mwenyewe ni mgeni maeneo ya kule, yani ni mgeni kahamia, hata hajui hata mazingira ya kule. Kamkimbiza akamkimbiza, kumbe yule dogo kakimbia, nasikia kaenda kaingia hadi kwao.
Basi anasema baada pale nguvu zikawa zimemwishia kutokana na kujeruhiwa, ukiachia mbali kisu cha jicho ambacho nimekwambia, lakini pia amempiga kwenye mkono. Huu mkono unyooki tena vizuri, sijui kuna vitu gani tena huko, yani tafrani kabisa.
Mm.
Sasa mimi wakati yani zile nilipokuwa nimedondoka pale chini, niliona napiga kelele, jamani nisaidie nisaidieni, nikainuka pale nahangaika mwenyewe, nashika hivi damu, naziona damu zinafoka, yani damu zinafoka balaa. Majirani ndio wakaanza kuhangaika na watu wote wananiangalia na nishangaa, wengine wazee fulani ndio wakawa wamenisaidia pale, wamenipa huduma pale, wamenifunga tambaa huku, wamenifunga t-shirt yangu nilikuwa nimeivaa, wamenifunga huku juu ili damu zisiendelee kufoka, na hapa mkononi wamenifunga. Nikawa nimepata huduma pale, wamenibeba kwa sababu kule juu kwetu tunapokaa ni kilimani, kwa wamenibeba wamenishuka mpaka bondeni kule, wameita bajaji, nimepewa bajaji pale, tukaenda kituoni. Tukafika kituoni nikapewa PF3, PF3 ndio kuhangaika haraka haraka pale, tukaenda hospitali Tumbi kule. Tumbi ndio kufika kule ndio nikapewa huduma hiyo.
Akamatwa. Usiku nasikia alirudi pale. Kuna watu wakawa wamemuona, lakini sinajua mtu aliyemuona ni mwanamke akawa amemuona. Akasema mimi bwana nilimuona bondeni na sehemu aliyemuona hawezi kumkamata yeye kama yeye. So ni mama hatuwezi kumkamata, na yeye mtoto mwenyewe anajulikana muuni muuni. Muda wote anatembea na silaha. Sasa baada ya ile tukio kufanyika ile asubuhi, maana tukio lilifanyika asubuhi saa 1 kama na nusu hivi, inaelekea saa 2. Wananchi wa kule wakawa wameandamana, umeona? Hatutaki familia, si hatuitaki huku kwenye mji wetu, hatuitaki, umeona? Wakawa wameandamana, watu wote wameandamana. Kuandamana ndio defender ni watu wakawa wamepiga simu polisi, defender likaja kule, akaja akamatwa mama yake yule, mama yule mtoto akamatwa akawekwa kwenye defender. Wakamfuatilia na baba yake ofisini pale kwenye ofisi ya serikali za mtaa pale. Baba yake akawa ameshapewa taarifa akawa amekimbia, umeona? Kwa hiyo yule mama yake ndo akamkamata akamfikisha hadi kituoni. Akaa siku moja, siku ya pili katoka. Mpaka leo mtoto wake hawajamkamata. Kwa maelezo ya wananchi wanasema yupo, wanamuonaona yani.
Yeah, so ndo yale kina Rambo.
Ndio hayo hayo, mama anakamatwa, mama anapelekwa kituoni, mama anaficha mwanae kwa sababu kwa mujibu wa watu wanasema pamoja na kwamba mama aliwekwa kituoni kwa sababu ya mwanae, na mpaka leo bado anaripoti, alivyoniambia kwamba bado anaenda kituoni kuripoti kwa sababu ya issue ya mwanae, lakini ukweli ni kwamba mtoto wake huwa anaenda nyumbani pale, kama mama na ugali anampa, anamficha mwanae, kama kutoka anatoka, lakini pale mtaani watu washaandamana hawamtaki huyo kijana.
Huyo mtoto.
Ehe. Lakini ndio hivyo, mtihani anakuwa anampa nani? Mama yake. Lakini mwisho wa siku inakuwa iko hivyo.
Mama yake, ya.
Lakini sasa yeye huyu ni mdogo, bora hata wa kina Rambo kidogo, labda sio miaka 18.
Mm.
Mtaa gani huo?
Mtaa hajaniambia, ila ni Mbezi. Sasa mama nilivyozungumza naye, mama mwenyewe analalamika, anasema kiukweli mtoto hamuelewi.
Mm.
Anasema eti saa nyingine mtoto wake anakula nywele.
Mhm.
Nywele zake mwenyewe za kichwani ananyofoa, anakula.
Alitoroka, amekaa karibuni wiki 3 nyumbani sijamuona. Kaja hapa nyumbani, kaja kama chizi, unaona. Akawa ameenda sijui kuna kitu, kuna sehemu inaitwa Kidimu, kaenda akabeba mbwa wa watu pale, kaondoka, akarudi nyumbani, akawa kama chizi, akaondoka sijui akaingia wapi. Kwa hiyo nyumbani akawa sasa nakaa naondoka, nakaa naondoka, nakaa naondoka. Basi ikabidi nimwache, unaona. Nikauliza, akasema bwana huyu mkazania kwenye maombi. Nikamwambia mwanangu twende kanisani, hataki. Sasa si ajabu kilichokuja sasa kunipa ajabu zaidi. Mtoto siku tumekaa pale, bwana ameanza kunyofoa nywele za kichwani. Katoa nywele za kichwani kazia. Nikamwambia wewe mtoto una matatizo gani? Ananiambia mimi mama sijui. Alikuwa ananyofoa sasa mwenyewe nywele zake. Sasa baada ya kurudi huko kwenye maumbo huko, amekaa pale nyumbani anatulia sasa, ametulia. Nikakuta ananyofoa nywele za kichwani anakula, ananyofoa anakula. Nikamwambia wewe. Nikamwelezea babake, akasema labda ameanza kuvuta bangi. Nikamwambia sasa kama anavuta bangi tuanze kutafuna nywele. Unakaa dada unamkalisha, mimi ni mzazi nakaa naye, mimi nimefunga, nalia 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 mchozi kwake, nampigia goti, mwanangu, naomba hebu mrudie Mungu. Kama kuna shetani anakuja au kama kuna watu wanakudanganya, hebu acha, mrudie Mungu, fanya nenda shule, usome. Ukimrudia Mungu atakusaidia kuliko haya mambo unayokwenda. Dadangu naongea mashairi nawaita, wamama wenzangu nawaita, na wababa, baadhi ya wababa nawaita, wananisaidia kuonya. Na wapo hata kama nikikuitia sasa hivi nikikwambia njoo, mashahidi ninao wataku.
Mtoto gani msawa na miaka mingapi?
Alitakiwa awe form 3.
Ah.
Miaka labda 16, 15.
Mm.
Lakini shule kwenyewe pia mama kama anavyokuambia huwa analia mpaka anampigia magoti mwanae kwamba mwanangu soma hivi na hivi na hivi, lakini ndio hivyo mtoto mwenyewe haeleweki. Na mama yupo tena, babake mtu wa serikali ya mtaa huko huko, mjumbe wa serikalini.
Baba yake naye anapambana naye.
Lakini naona zaidi mama, kwa mujibu ambavyo nilikuwa naongea, mama ndo anaonekana anapambana zaidi. Na mama anakiri kwamba mwanae amemjeruhi kweli huyo kijana.
Mimi nalijua sana kamuumiza, na siku ya tukio ile alifanya kumuumiza yule mtoto, nimetoka kumueleza, nimemwambia mwanangu, kakupiga kakutukana, ninaomba sasa tuache. Sasa mimi nilimweleza hivi kwamba sawa, kama kaiba viatu mkaka, sasa tufanye utaratibu. Tukifanya utaratibu kama kweli kachukua, tutazipata. Sasa mtoto hanielewi, ananitukana, anamwambia. Na mimi ndo hapa nilikuwa ndani, nimekaa ndani karibu kama siku ngapi, nimetoka. Kwa hiyo mimi niko polisi. Kwa hata hivi sasa ninavyoongea ndo nimetoka polisi, nimerudi. Naenda polisi, naenda na saini, narudi mpaka atakapopatikana. Na mimi niko kwenye mahangaiko ya kumtafuta. Yaani unavyoona nakaa naulizia ndugu na jamaa, natafuta, sio kusema kwamba nimeacha. Hata mimi mwenyewe kwa kitendo kwa kweli kimenisikitisha.
Yule ni binadamu, unaona. Kimenisikitisha kwa kweli, kitendo alichokifanya mwanangu kimenisikitisha. Hata kama ningekuwa mimi nisingefurahiwa, unaona. Lakini sasa ndio hivyo, na mimi niko nahangaika kumtafuta. Nitakapompata tu mimi natoa ripoti. Nimesha polisi tumeenda pale, wameshanieleza, tumeshaongea na jitahidi mtafute mpaka upatikane, ndipo utakuja kunani, utakuja kuto kuacha yeye. Akishapatikana ndo tatizo itakuwa la kwake mwenyewe.
Hivyo mama huyo, mama mzazi wa kijana anaenda polisi kila siku kuripoti na kusaini mpaka kijana wake atakapofanya nini? Mpaka kijana wake atakapopatikana. Lakini wakati huo huo huyo kijana ambaye ndo ameumia kwenye jicho, yeye alikuwa na malalamiko kwamba anaona kama vile hatendewi haki, kwa sababu anasema ana habari kabisa kwamba mtu alomfanyia tukio hilo yupo na nyumbani kwao anakwenda na mamake anajua, lakini mama anasema mwana hajampata, akimpata atampeleka polisi.
Sawa. Kwa hiyo huyo kijana aliojeruhiwa yeye anasema anamuona au watu wanasema anakwenda?
Yupo na ndio.
Watu wanasema. Ah, okay.
Yes, kwa vile bado mgonjwa yeye huyo mvulana ambaye ameumia hapa kwenye jicho.
Nani?
Ameumizwa jicho. Na jicho ameumia, mimi nimemuona. Yaani
Hatari sana.
Kaumia.
amepata jeraha sana kwenye jicho.
Yaani ulemavu.
Ila mama huyo ashukuru sana mtaa ambao anaishi kidogo na watu wastaarabu.
Ulemavu.
Na watu wastaarabu sana. Kwa sababu kwa mfano kama mitaa yetu ambayo singine tumekulia kuanza kule Shimo la Udongo kwenda mpaka Troniko kwa Ziali, wangemshughulikia yeye na mwanae. Mimi nakwambia.
Na sasa hivi watu wanazungumza mengine.
Na mama analijua.
Mama wangekuwa wanalizungumza lingine. Tena huyo mama, mimi narudia pale pale, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nashangaa na kauli zako anaifanya kwamba hajui wakati mtoto kamlea mwenyewe. Vipi mama usijue?
Hajui, anasema amembadilikia, yani hajui, yani imekuwaje.
Mama anajua vizuri. Tena unaweza kukuta tatizo la mama alianza kulisababisha yeye mwenyewe.
Mwenyewe anahisi labda mwanae anavuta bangi siku hizi.
Sasa mama anahisije bila kuchunguza kama mwanao anavuta uvuti, mama hujui unafanya nini?
Ila bangi wanavuta wengi.
Wangeko
Lakini hawawi hivyo. Hawachomi watu visu wala hawaibii.
Pia ila pia umesema baba yupo.
ungehama bila kupenda.
Baba yupo.
Sijui akina baba nao siku hizi wanaleaje watoto wao wa kiume, kwa sababu baba anashindwa vipi na yeye kukoroma hapo?
Sijui.
Maana tumemsikia mama tu analalamika.
Hii inaonekana baba mama wote wale wale.
Umeona? Baba naye anafanyaje? Unajua mimi naona kama akina baba sijui analealea vipi watu wa kiume.
Sijui. Baba yupo sana.
Lakini la mwisho kiukweli kabisa mimi nina mawazo tofauti na nyinyi. Huyu mama anaweza akampeleka mtoto hospitali. You never know.
Kumpeleka?
Ampeleke mtoto wake hospitali kumpima.
Fun. Kumpima nini?
Akili wewe anakula nywele anakamata mtu.
Hivyo unajua swala mtu anakula nywele inakuwaje?
Huyo sio apeleko, huyo anakam.
Afu naomba niwaambie huyu mama mnajua hakuna mzazi anayefurahia haya.
Hata kidogo.
Hilo lazima veve mjue. Hamna mzazi anayefurahia haya kiukweli. Yule ni mtoto wake, umeona?
Wewe wapo wazazi ambao wanafurahia watoto wao wakafanya uhalifu arudishe nyumbani, wapo.
Lakini basi sawa, huyu mzazi huyu hafurahii mwanae kufanya nilivyomsikia. Hafurahii, na hakuna mzazi anayefurahia.
Na hawezi kusema hadharani kama anafurahia, hata wale wanaofurahia wasemi.
Mzazi gani anafurahia mambo kama hayo mpaka kumtia ulemavu mwenzie? Amemshindwa huyu mtoto kumlea. Hilo ndo tatizo.
Sasa hilo la kusema kwamba anarudi nyumbani.
Lakini pia subiri. Lakini pia katika kushindwa huko, huyu angeweza kumpeleka hospitali, huwezi kujua ana tatizo gani. Alizungumza yule Dr.
Nini?
nani tulozungumza naye hapa kutoka Muhimbili, kama unamkumbuka siku hizo kutoka Muhimbili, alisema kwamba watu tunashindwa kuelewa mpaka mtu muhesabu ana matatizo ya akili tayari umuone anavua nguo. Lakini hili ni tatizo, unajua.
Huyu ana kwa kweli huyu tatizo.
Unakulaje nywele?
Lakini huyu tatizo lake kwanza anaanzia polisi, anakabiliana na kile ambacho alichokifanya, ananyoka tu.
Unakulaje nywele?
Kuna matatizo mengine sio hospitali.
Mtu kama huyu kashaenda enda, unataka kuniambia hajawahi kwenda polisi huyu? Au hujamuuliza mama?
Asha huyu
Huyu kwa maisha yake hajawahi kupitia polisi huyu?
Atakuwa hajawahi.
anakimbia, na ndio maana watu wanasema hivi mama yake
Ameenda.
Hajawahi.
mama anakamatwa yeye. Yaani kama vile mama yake anamkingia mwanae.
Kifua. Huyo naomba nikwambie kwanza ni kijana mdogo tu.
Hivi nyie sio wazazi?
Sana mtoto.
Unyoshwaji wake huyo anachukua miaka yake 5 Segelea kutoka pale ananyoka vizuri tu.
Sasa mama ndo roho inamuuma kuona akubali mwanae kukamatwa na polisi hivi, mama anaona haiwezekani. Mzazi tena, roho ya mzazi.
Ila kuna swali moja Gea, kuna swali moja Gea hujamuuliza.
Ndio mama washukuru majirani.
Historia ya mwanawe ikoje?
Anasema alikuwa sawa.
Ashawahi kwenda? Yani matukio baada ya kwanza ya matukio, ashawahi kwenda polisi, akakaa ndani, akatoka, amefanya.
Akakamatwa. Hajaenda, nakwambia.
Kama hajaenda basi ibidi aende.
Ndio maana nakwambia hivi.
Hajaenda, lakini ana matukio anafanya. Sema ni mtu wa
Ndio maana narudia tena Gea. Gea ukishatoka pale, yule
Hajaenda polisi.
kuporochoka.
kijana akishatoka pale, akishakamatwa akiingia kule Makwaya, anakutana na watukutu wenyewe ambao wamevunja rekodi, wako kule.
Inabidi aende polisi.
Atanyoka tu.
Kwa sababu kama adhabu ya kumkanya kama mtoto imeshindikana, aiachie jamhuri.
Sasa we mpaka mama anapiga magoti analia kwa mwanae.
Jamhuri atamnyosha.
Si kweli huyu mtoto sio mzima.
Huyu inabidi polisi aende. Mimi akashaenda polisi, kashatoka, kashafanya akamatwa, yuko ndani huyu.
Huyo Makwaya bado.
Afu baba naye anafanya nini?
Hajaenda bado.
Mimi msona kina baba hata siwaelewagi.
Kwa sababu baba ana uwezo wa kumtafuta mwanae na akamkamata.
Wakina baba hawalei. Huo ndo ukweli.
Mimi kama anakuwa mtoto wangu anafanya vitendo kama hivyo nakukamata mwenyewe na kupeleka tu. Jamani, mnisaidie.
Ila baba Shibala unasema tu.
Wewe hayo yanaitwa mazungumzo baada ya habari.
Mimi nasema
Unajua mazungumzo baada ya habari?
Wewe wazazi wanaumia.
Hivyo unafikiri huyu mama ana raha? Kwanza unakubali huyu mama hana raha au haukubali?
Kama ukubali mimi naondoka.
Si asaidie jeshi la polisi kumpata mwanae.
Sasa ndio hapo mama inakuwa ngumu kumchukua mwanae kumpeleka polisi, hawakubali, wazazi wanaona roho zinauma.
Hana raha gani? Hiyo roho yake tu. Mimi nakupeleka vizuri, nafanya mambo ya ajabu ajabu mtaani huko. Na kushika mwenyewe nakupeleka jamani Tena mimi
Ampeleke hospitali labda. Kama
Mimi
nakuwa kabisa ushahidi.
alivyosema Husna.
hospitali na mashaka kwa sababu utukutu gani wa kula nywele? Twende mbele turudi nyuma.
Aja hawezi, sio ugonjwa wa hospitali, huo ni ugonjwa wa Segerea.
Ndio kakaa pale polisi anatoa anakula nywele.
Huo ni ugonjwa wa Segerea, anahitaji kunyoshwa Segerea, sio hospitali.
Sema na kuiba mbwa wa watu.
Msiwape tatizo madaktari. Wewe kuiba mbwa si nini huo si ni. Dokozo dokozo unazungumzia hapa. Na
Ila baba anafanya nini?
Mimi sijui.
na hivi vitu hajavianza ghafla kama chafya. Taratibu na alikuwa anakuwa navyo.
Mamake anasema ameanza sasa hivi.
Ah, wapi? Mama ni.
Kipindi cha mwishoni mwishoni alikuwa mstaarabu, baada ya kuvuta anahisi anavuta bangi.
Mwambie mama anishushe.
Baba ndo kamjibu mama, inawezekana anavuta bangi.
Bangi mbaya.
Bangi mbaya.
Bangi mbaya sana.
Nyinyi watu wa XXL, bangi ni mbaya.
Bangi mbaya.